Ebana, Harmonize amevumilia na sasa hivi amesema hapana, itabidi nimwambie makavu kabisa Kajala. Unajua ile siku ya birthday ya Amara kuna vitu vingi sana ambavyo Watanzania tuliviona na tukahisi labda pengine Harmonize na Kajala wamerudiana kwa sababu ya ukaribu, na tukaona video mbalimbali ambazo Kajala anacheka vizuri kabisa na Harmonize. Basi sisi Watanzania tukafurahi na tukasema sasa hivi Kajala amerudi mikononi mwa Harmonize. Lakini kumbe bado hawajarudiana, na baada ya pale Harmonize akaendelea kwa Instagram akawa anamposti sana Kajala na anaomba msamaha kwamba warudiane, na alikuwa anatuelezea kwamba amezunguka, amekuwa na wanawake mbalimbali, lakini amegundua kwamba furaha yake ipo kwa Kajala. Sasa leo hii Harmonize anamwambia maneno ya mwisho kabisa Kajala, na amegundua kabisa kwamba Kajala sasa hivi ni kama hana muda tena na Harmonize, na inasemekana kwamba Kajala ni kama ana mume mwingine au ana mpenzi mwingine. Hiyo imemvunja sana moyo Harmonize, na Harmonize amemwambia Kajala maneno yafuatayo. Amesema kwamba siku ambayo utatulia na utaniita jina langu la Rajabu, naomba tutulie tufanye maisha, ndio siku hiyo ambayo mimi nakuoa. Nitakuoa hiyo hiyo siku, lakini kwa sasa hivi acha nikuache uenjoy na ule bata ule maisha, ila siku ambayo utatulia tu na utaniita jina langu na kuniambia kwamba tufanye maisha, ndio siku ambayo tutafunga pingu za maisha. Hilo ndo jambo ambalo Harmonize anamwambia Kajala kwamba anaona kabisa kwamba sasa hivi Kajala pengine ana mambo mengi, hajatulia. Basi anamwambia kwamba siku ambayo utatulia, wewe niite tu jina langu na kuniambia Rajabu tufanye hivi na vile, mimi niko tayari kufunga ndoa siku hiyo hiyo. Hayo ni maneno ya Harmonize anamwambia Kajala, kwa sababu sasa hivi Kajala of course hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni kama anaonesha kabisa kwamba hana mpango tena na Harmonize, na hilo ni jambo ambalo linamuumiza sana Harmonize. Na Harmonize akasema hapana, itabidi nikwambie kwamba wewe endelea tu, mimi nakupa ruhusa ya kula bata kwa sasa hivi, lakini siku ambayo utatulia njoo kwangu tufanye maisha. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako yoyote kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru na uwe na siku njema.